Mzee Amigo ni mkazi wa kijiji cha Njia Panda. Mzee huyu amebahatika kupata watoto 13. Watoto watatu walibahatika kwenda shule na kufanikiwa kufaulu kidato cha 4 na kuendelea na masomo. Watano kati yao hawakuweza kuendelea na masomo. Watano hawakusoma kabisa kwa sababu familia haikuwa na mpangilio sahihi wa kujiendesha vema. Siku moja Mzee Amigo alitembelewa na maafisa wa sensa na hakuwa na elimu yoyote kuhusu sensa, hali iliyopelekea kuwafukuza maafisa hao wa sensa. Lakini maafisa wa sensa walijitahidi kumwelimisha kuhusu umuhimu wa sensa ya watu na makazi ili kurejesha mpangilio sahihi wa familia kwa baba na mama na watoto ili wote wafaidike na kupata haki ya masomo na maendeleo kwa nchi yao. Baada ya maafisa wa sensa kumwelimisha Mzee Amigo, alionekana kuelewa na kufurahia zoezi zima kuhusu sensa ya watu na makazi. Wote kwa pamoja walishiriki zoezi la sensa kwa furaha na amani. Aha! Kumbe sensa husaidia serikali kuandaa bajeti sahihi kwa ajili ya watu wake. Mimi na wewe tuhakikishe tunafanikisha zoezi la sensa kwa manufaa yetu na vizazi vyetu.